Sasa hii kitendo ya mtoto kupotea hata tumeshangaa. Tunasikianga tu kwa maredio, kwa runinga, ati watu wameiba watoto. Sasa imekuwa hapa kwetu tunashangaa sana. Tunaomba serikali yetu kuu itusaidie, mheshimiwa wetu atusaidie. Hata ukiona watoto wenye mtoto mwenye alipotea ni watoto wachanga sana. Mama mtoto ati hana wazazi. Sasa hana mtu mwenye anaweza kumsaidia.
Mtoto wangu alipotea, ilikuwa tarehe 1 Jumamosi. Nilikuwa nimeamuka, ilikuwa saa moja asubuhi. Nilikuwa nimeamuka kwenda kutafuta kibarua. Hiyo tu saa moja tu hapo karibu tu na nusu hapo, nikasikia simu, wananipigia simu ati mtoto wangu amepotea. Nikafikiri ni jokes. Nikafikiri tu labda tu mama amekuja tu kuchukua tu kumsaidia kumbeba, mtoto atarudi tu. Tena wakarudia tu, kuja tu haraka, mtoto amepotea. Ndio nikaamua sasa nikakuja. Ile mtoto tukakuja hapa tena na DCI wakakuja hapa. DCI wa Bumula wakakuja wakaniambia tulilalia mtoto ama tumeua mtoto ama tumetoa mtoto kafara. Nikajiuliza kama nimetoa mtoto kafara ningepeleka ripoti kweli? Na watu wenye wanatoa kafara huwa wanasika tu, singesika tu. Baba mwingine alikuwa hapo katikati, sasa huyu mtagendi alikaa nyuma. Sasa mimi nimejaribu kuuliza DCI, so mnisaidie tu hata hao watu nijue. Hawataki kunisaidia. Wamekataa kuja kunifanyia ushahidi.
Kutoka huko nikarudi, mtoto hakuna kwa nyumba. Sasa tukatafuta, nikapiga manduru, nikatembea huko, nikaenda kwa mkasa. Nikapiga manduru, wa jirani wakakuja, wakatafuta kila mahali hakuna. Enda polisi haitusaidii. Wanasema tu ati sisi kwa hii familia, mimi na mzee wangu tunaweza tukalalia mtoto, tukamfinya, tukatupa kwa choo ama tutafute mashamba tuzike hapo ndani.